Ni dakika 30 zingine za meza ya funzo. Mimi naitwa Lucy John Bosco. Karibuni sana kwenye meza ya funzo. Na nikukumbushe tu, hii ni online program. Kwa hiyo usisite kusubscribe account yetu YouTube @mezayafunzo, lakini Instagram, Twitter na Facebook like na follow pia @mezayafunzo. Siko peke yangu, niko na Daktari Ezekiel A. Kyogo ambaye yeye ndio mwalimu wetu ama ndio kilanja wetu katika meza hii ya funzo. Daktari, karibu.
Asante sana.
Mzima?
Mzima kabisa kabisa.
Kuna comment nyingi sana kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Sawa sawa.
Nyingi sana, lakini tutayaongea hayo.
Nadhani tutaendelea kujibu na kujibu na kuelimishana.
Tutayaongea leo. Ya, tutajibu na ushauri pia tutaufanyia kazi.
Tutaufanya. Sawa kabisa.
Okay, daktari, leo tu, unajua maisha yamebadilika sana.
Ni sahihi kabisa.
Sasa hivi tunaishi kwenye ulimwengu wa mitandao ya kijamii.
Ndio, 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 ndio.
Sawa, wanaita utandawazi, globalization, si ndio?
Sawa sawa kabisa.
Utandawazi. Yaani sasa hivi kila kitu wanasema dunia kama kijiji sasa hivi.
Ni sahihi kabisa.
Tunaona kuna app nyingi ambayo wazazi wanatumia kuwapa watoto wao.
Mm.
Mama yuko busy, ana download tu app fulani, anampa mtoto.
Mm. Ni sahihi.
Nataka tuongee ama tuangalie athari na faida za utandawazi katika malezi ya watoto wetu.
Malezi.
Sio kijana, hapana, kuanzia
Mm. Mdogo kule chini.
kuanzia mdogo pale.
Mm.
Mzazi anaweza akatumia vipi utandawazi katika kumshape mtoto?
Mm.
Ama anaweza matumizi ya utandawazi katika makuzi ya mtoto anaweza kumwathiri vipi?
Mm. Utandawazi ni kitu kizuri kwa sababu kinatuweka pamoja, kinafanya dunia kuwa kama kijiji, lakini inategemea sasa unatumia utandawazi huo kwa namna gani na unataka utandawazi ukujenge katika jambo gani.
Ni kweli.
Lakini pia kuna levels. Huyu unayemfundisha yuko katika level ipi?
Levels.
Yeah. Yuko katika level ipi au kwenye stage ipi, kwenye umri gani? Sawa. Haya mambo yanamfaa au mambo yapi yanamfaa huyu mtu kutumia utandawazi? Utandawazi pia unasaidia kufundisha watoto kwenye mambo mazuri. Kuna program za watoto, kuna vipindi vizuri vya watoto, kuna vipindi vya hesabu na vipindi vingine. Lakini changamoto ambayo iko sasa, wazazi tumejisahau, tunachukua mchanganyiko tu. Umeelewa? Lakini nilizungumzia hata athari nyingine moja tu hapa kabla ya kwenda kule ndani. Utandawazi huo huo ndio umepelekea sasa hata wazazi hatuzungumzi na watoto wetu. Kila mtu akirudi ni kuchati tu hapa. Wala hamsemeshi mtoto, mtoto anachati, mama anachati, hamna communication, hamna interaction within the family, kwamba huyu katika kuongea anaweza kajua mapungufu ya huyu mwingine au ya mtoto, au mama anaweza kajua mapungufu ya huyu mapungufu.
Mapungufu ya mtoto.
Hii kitu haifanyiki. Katika umri wa mtoto mdogo, ubongo wake unachukua vitu vichache, vitu soft tu ambavyo katika level package mbalimbali. Na kwenye age fulani kwamba yeye ana grasp kila kitu anachokiona anakichukua.
Anatunza.
Yaani anatunza kwenye kumbukumbu yake. Kama anaangalia vitu vya hatari atachukua. Anaangalia vitu gani atachukua kila kitu. Kwa hiyo ndio maana tumesema lazima uwe selective. Sasa hapo kidogo wazazi tumejisahau, tumewaacha huru sana watoto wetu. Kama si kwenye TV, lakini kwenye simu zao tumewanunulia, wanaangalia vitu vya namna hii. Na wakati mwingine ni lazima tuangalie vipindi vya kuwasaidia kwa sababu unaweza kukuta hata matendo anayofanya, hata ukatili. Mtu anaangalia picha tu za ukatili ukatili kwenye movie zinamtengeneza mtoto kwa cruelty. Si kumtengeneza kuwa jasiri tu, hapana, vinamtengenezea kuwa katili. Lakini vile vitu ambavyo wanaweza kashika vinaweza vikachukua nafasi ya mambo mazuri ambayo ulitakiwa ya plant kwake. Unakuta mieleka sijui nini ndio vinachukua nafasi kwenye ubongo wa mtoto. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa mzazi kuwa selective, kuchambua ni kitu gani mwanangu anatakiwa kimsaidie kujenga, kitu gani kitamuelimisha.
Sawa sawa.
Nimeona changamoto pia, unaona watoto sasa, wazazi hata tuchagui skrini ya nyumbani, anaangalia baba mama hiyo hiyo. Kuna picha zingine zinaonyesha love, zinaonyesha kitu gani, umeelewa? Watoto wana adapt, wanajifunza vitu hivyo. Kwa hiyo wanakuwa na mambo mengi sana ambayo wewe unaweza ukaanza kuona mtoto anafanya jambo fulani ukashangaa, "Wewe unalipata wapi hilo? Wewe hii." Lakini kumbe mtandao unafanya. Kwa hiyo lazima tuwe na control. Na mahali pengine ni vizuri pia watoto watakuwa na TV yao na wakawekewa program maalum za kwao.
za kuwajenga kwenye level yao, waende kwa stages.
Mm.
Maana wakati mwingine kama mnaangalia TV moja, unaona watoto wanataka tu vipindi fulani tu, mnavutana. Ukiweka remote yeye kabadilisha hiki, ukiweka hichi kabadilisha.
Mtoto anataka kuangalia Sultani, utamtoaje mtoto kwenye Sultani?
Mate mtoto kabadilisha. Sasa inategemea ni namna gani unamtengenezea mazoea kwamba ni lazima aangalie kwa vitu kwa level yake, na ndio maana unaona kuna filamu, kuna nini unasema kwa ajili ya watu wazima tu au kwa ajili ya hivi.
Mm. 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 Sawa sawa.
Kwa hiyo wazazi tuwe makini, na ikiwezekana kabisa tuwe na tukitenga tuwe na TV basi za watoto, na tuangalie ni vipindi gani wanapaswa kuangalia, lakini vipindi hivyo viwe vya kuwajenga, lakini viwe kwa wakati maalum.
Sawa sawa.
Vinginevyo vinaweza vikachukua nafasi kubwa sana kwa maisha yao kuliko mambo mengine ya akademiki na mambo mengine ya maisha.
Mm.
Lazima uwe na program na mtoto wako kwamba sasa anafanya nini, sasa atafanya kitu hiki, atafanya, kwa sababu vitu vyote kwenye maisha yake, kwenye makuzi anavihitaji, ni lazima viwepo, na kila stage anatakiwa aipite.
Mm. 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 Mm.
Maana akiruka stage fulani atakuja kuifanya akiwa mtu mzima.
Mm.
Ndio ile baadaye unasema mtu mzima ovyo anafanya mambo ya kitoto, kwa sababu kuna stages fulani ameziruka.
Mm, okay.
Tutaacha stage zote ziende, lakini tuwe na control kujua vitu gani wana vizuri na vitu gani vibaya kwao.
Mm. Hapo hapo daktari. Umesema kwamba kuna umuhimu kwamba wazazi wangeweka utengano kidogo. Wasishare screen kama ya watoto basi iwe sebuleni ya watoto, yetu sisi iwe chumbani. Tuna utamaduni huu?
Hatuna utamaduni,
Na kiuchumi, subiri daktari, na kiuchumi pia unadhani kweli au hapa unaongea na wale wazazi ambao kidogo kiuchumi wapo vizuri na hawa wenzangu na mimi?
yani tafsiri kubwa kwamba inaweza ikawa ni hiyo.
Mm.
Kuna vitu ambavyo unaona vinafundisha, mtoto anaweza kujifunza, mzazi anaweza kujifunza.
Mm. Mm.
Lakini kuna wakati mzazi unaweza ukapisha ukaacha mtoto ukamwekea program fulani ajifunze.
Mm. Mm.
Lakini kuna muda unaweza kumwambia mtoto, wewe imetosha sasa, nenda kalale.
Mm.
Au sasa hivi ni muda wa kufanya homework.
Mm.
Kama hauna utamaduni wa kumtengenezea kwake. Maana hata kusema mwekee TV yake kwake chumbani au wapi, maana anaweza kawa full time akawa anaangalia TV hata mambo mengine hayaendi. Ndio maana nasema lazima kuwe na program ya watoto.
Mm.
Kuwa na muda. Lakini kwenye umri mdogo pia kuwapa simu sio vyema, kwa sababu ukishakuwa na simu manake ni ile unasema unaiweka dunia kwenye kiganja.
Mm. Mm.
Anaweza kaingia YouTube, akaingia wapi, akasafu mavitu mbalimbali, akaona mavitu ambayo hayana control kwako.
Mm.
Kwa watoto hao wa shule na wengine ni vyema tuwape hata vitochi, apate mawasiliano tu kwamba mama nimerudi shule, au mama kuna hiki na hiki, then baadaye basi waangalie na vitu vya maana.
Daktari, kitochi daktari
Lakini unampa mtu simu ana WhatsApp kweli kweli, anafanya mambo yani, ana peruzi na yeye anapata kila kitu.
anaperuzi.
Sasa hiyo control inakuwa haipo, na kama tulivyosema wanajifunza vitu mbalimbali na wao ambao vingine haviwasaidii.
Sawa sawa. Daktari, utandawazi tumeongea kwa ufupi, matumizi ya TV, lakini unajua umesafiri sana, najua usafiri wa barabarani, sawa eh? Uko na familia, ndugu jamaa na watoto wadogo. Mabasi mengi sasa hivi makubwa, luxury sana sana, kuna TV pale. Mm. Na muda mwingine wanaweka movie ambayo ukiangalia sasa mimi niko na watoto. Ama kuna music video ambayo iko, yani iko pale hatari kweli kweli. Yani sehemu ya miili zao yote ipo nje na una watoto. Unadhani tunalikemea vipi?
Yeah, mimi ndo maana nasema, ndo maana tuko katika meza ya funzo.
Mm.
Sasa taasisi husika na masuala ya watoto na ustawi wa jamii kwa ujumla, ni vema tukapaza sauti kukemea hili.
Mm. Mm. Mm.
Unajua tunapokuwa kwenye jamii tunawasahau watoto.
Mm.
Ndio maana unaona watu wanaweka kwenye magari vitu vingine, wanasahau pia kwenye mabasi wazazi wanasafiri na watoto na hawataki kuona vitu vingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwani lazima hii hali izingatiwe.
Mm.
Hata movie, vitu vingine vinavyowekwa kwenye magari ni lazima kuwe na mzingatio hivyo, kwamba vitu viwepo vyenye mafunzo, vyenye mafundisho ambayo anaweza kujifunza mtoto au akajifunza mtu mzima, kwa sababu huwezi kusema ili kwamba kwenye magari wanasafiri watu wazima tu, hapana.
Mm. Mm.
Wasio wanaweka movie au vitu vya ajabu ambavyo vitaathiri watoto. Wajue kwenye jamii tuna watu wazima na tuna watoto, na wote tunakwenda nao pamoja. Kwa hiyo kimaadili lazima tuzingatie kwamba kuna generation ambayo inakuwa inatakiwa iweze kuadapt, iweze kujifunza mambo mazuri.
Nadhani hapa pia hata tuna challenge wizara ama taasisi husika zinahusiana na usalama ama usafiri barabarani, kwa sababu ni usafiri, si ndio? Mimi nadhani kwa taasisi husika kuanzia wenye mabasi, taasisi ambazo zinashughulikia usafirishaji, Kwa nini wasije na tamaduni ama system ambayo inahakikisha kwamba vyombo vyote ambavyo vya usafirishaji vina TV, waonyeshe video ambazo tu either zina promote utalii wa ndani, labda zina promote usalama wa barabarani. Unaonaje hili? Kwa sababu mimi nadhani kama likichukuliwa kwa userious zaidi, kwa umakini zaidi, hata kuna vitu hata kwenye maadili pia tutaanza kuwajenga kila sehemu. Kutoka nyumbani unamjenga mtoto kimaadili, ukisafiri kwenye chombo cha usafiri unakutana na video ambazo zinamfundisha mtoto maadili.
Kwa hiyo swala la malezi ni swala la kitaifa, ni swala ambalo wote kutoka chini, yani tunatakiwa tuwe na program ya malezi sahihi na kuwa na rules na taratibu za kubana familia au wazazi kutengeneza malezi sahihi. Hili halifanyiki. Ndio maana sasa tunasema kwamba linatakiwa liwe la pamoja, na mazao ya malezi mema ndio yanapelekea kuwa na jamii bora, jamii inayojitambua, jamii ambayo inaweza kaona umuhimu wa kuelimika, jamii inaweza pia ikachangia hata kwenye mfumo huu sasa, kama tunasema kwenye hii industrial transformation, kwenye kipindi hiki cha mpito wa viwanda.
Yeah.
Manake nasema kwa umuhimu huo sasa ilitakiwa tuangalie hata vyombo vya usafiri mahali kwenye public ambapo pia watoto wanakuwepo, ni lazima tuzingatie ni kitu gani sasa kinatakiwa kirushwe pale.
Wanakuwepo.
Kuwe selective. Kama mzazi anavyotakiwa kuwa selective nyumbani, basi anapotembea na mtoto wake pia wale wenye vyombo vya usafiri lazima wawe selective kwamba kuna jamii ya watoto na watu wazima, lazima kuwa na vitu elimishi ambao mtoto atapata na mtu mzima atapata, lakini bado watasafiri pamoja huko kibiashara, kuwaburudisha wateja, uangalie na jamii ambaye na maadili na jamii unaiburudisha.
Nyumbani. Na maadili. Na maadili.
Yaani turudi kwenye msingi huko, kwa sababu sasa hivi tumekuwa tu tunalaumiana kwamba siku hizi bwana maadili yamemonyoka, siku hizi bwana maadili yamemonyoka. Ni nani wa kuijenga? Mimi nadhani maoni haya ni ya msingi na mawazo haya ni ya msingi. Kila mtu a play role yake, achukue nafasi yake kwenye hili, kuona anawajibika. Yaani ni lazima institution iangalie, mimi kama institution nina wajibu gani kwenye kuijenga jamii bora, ninatakiwa nifanye nini kwenye hili, kwa sababu ukizungumzia ustawi wa jamii kwa ujumla, tunazungumzia binadamu kuishi katika nyanja engo zote, yani akuwe kimaarifa, akuwe kitabia, akuwe kiuchumi, akuwe katika namna yote.
Sawa sawa, sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye engo hii ya maadili tunaona haijakaa sawa sawa, basi lazima tufanye advocacy, lazima tuhubiri hiyo, lazima tuiseme hiyo ili jamii ikae sawa sawa. Yeah.
Sawa sawa. Kuna sheria na kanuni, si ndio?
Ni sahihi.
Sasa kwenye swala ambalo tunaongelea kwenye maadili, kama sheria ipo basi mimi nadhani kuna umuhimu ya kuangaliwa mara mbili mbili. Labda ipo lakini tunachukulia kitu cha kawaida kawaida, hatuangalii athari zake. Basi na kama hakuna, naamini ipo, lakini kama hakuna, nadhani jambo la msingi sana mamlaka husika ikakaa ikazungumza ikaja na sheria, kwa sababu maadili ndo msingi wa kila kitu, si ndivyo?
Basi kuwe na utaratibu. Yeah. Yeah. Ni sahihi kwamba taasisi zinakuwa na kanuni mbalimbali zinazoongoza katika jambo lake.
Maadili ni yeah,
Kwa hiyo ndio maana tunatoa wito sasa kwa taasisi kutazama vitu kama hivyo, kuangalia gaps. Je, kama tunataka ujenzi wa maadili ufanyike sawasawa kwenye nyanja hii ya usafiri, maadili yanatendeka huko au majumbani tumezungumzia na sehemu zingine, tunataka tukave, lakini kama jamii nzima itaimba wimbo wa aina moja kuhusu swala zima la maadili, mimi naamini tutakuwa tuko vizuri zaidi.
Maanake daktari, movie inaweza ikaa pale mpaka ikafika scene fulani mpaka Mungu wangu nataka kuangalia. Ujihofie wewe, unaziba macho kwa kumhofia mtoto ambaye karibu.
Uko karibu na, lakini na lingine niseme kwamba zamani mtoto alikuwa anaelimishwa na jamii. Yaani akitoka kwenye nyumba yako kwenda nyumba nyingine, akifanya kosa, mzazi yoyote anachukua hatua ya kumtandika. Wewe akamchapa, wewe mtoto wa fulani.
Hapo kwenye sasa hapo unanikumbusha msemo wa aliyekuwa First Lady Mama Salma Kikwete, mtoto wa mwenzio ni wako.
Yeah. Ni mkubwa mwenzako. Ni wako. Sawa sawa. Wale wengine wauni wanaongea maneno ambayo ya kimtaani, wanasema mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzako.
Yeye alikuja na kauli mbiu kwamba mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, kwa sababu alikuwa anaona kabisa maadili hakuna.
Ya, hiyo ni ya mitaani kabisa. Yaani turudi kwenye msemo wa mama Mheshimiwa Salma, First Lady, ni kwamba mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, ni mtoto kama uliyemzaa.
Mama Salma yao. Aliyekuwa ni mtoto wako. Mm.
Umeelewa? Ni kwamba anapokosea umrekebishe.
Mm.
Na hichi kinatia huzuni kidogo, kwa sababu unaweza kukuta mtoto anatoka nyumba nyingine kwake kule anajificha, lakini anaenda nyumba ya jirani anakaa kwenye kizingiti, anavuta bangi, anatumia madawa ya kulevya.
Mm. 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 Mm.
Lakini baba wa familia hii au hawa wa familia wanawaona hawachukui hatua yoyote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtoto anaonekana anatoka kwake yuko vizuri, lakini anaharibikia mtaani na jamii inamwacha. Tunatakiwa tutoke huko.
Sawa sawa. Mm.
Nasema hivi kwa sababu wapo baadhi ya watu wengine tuseme nini, wako wa mama, wako wa baba wengine hawafanyi vema, hawafanyi vitendo sahihi kwa watoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watoto wabaki kuheshimiwa kama watoto.
Mm. Miezi michache iliyopita kuna nchi moja watoto waliandamana. Sina uhakika kama ni Sweden ama Uholanzi, lakini watoto waliandamana. Either Sweden, Uholanzi ama Uingereza, siko so sure. Waliandamana watoto kwa kukemea tabia ya wazazi wao kuwa bize kwenye mitandao na kusahau wajibu wao kwa watoto wao.
Ni sahihi.
Na kuna mtoto mmoja alitoa speech akasema kwamba asubuhi inabidi aende shule, sawa eh? Mama hamtayarishi, anamwamsha tu, you know what to do, yani ile you know what to do, kwa unajua wajibu wako, ehe.
Wajibu wako.
Lakini kuna vitu vingine usikute hata mtoto hajafanya homework, mama yupo busy, Instagram, sijui WhatsApp and all that, mama yuko busy.
Yeah.
Kwa watoto waka strike wakasema hapana, kuna muda sasa ufike, mkumbuke kwamba sisi ni watoto wenu na tunahitaji uangalizi wenu.
Yeah.
Unadhani kwa Tanzania, kwa mazingira ambayo tunakuwa ama watoto wanakuwa, na sana sana watoto wa kipindi hiki, mtoto anazaliwa anakuta Instagram, hata ajui kwamba kumbe kulikuwa hakuna Instagram zamani. Sasa hivi ndio kwa hiyo mtoto anakuwa ana ile mentality kwamba utandawazi ndio maisha yenyewe. Tufanye nini?
Mimi naona kwamba kuna haja ya kulitazama sana hili, eh?
Mm, mm, mm,
Na watoto wametukumbusha wajibu, kama wanasema wame strike, kama tulivyosema kwamba mzazi anapomzaa mtoto anakuwa na malengo kwamba mtoto aweje, awe wa tabia gani, akuwe vipi, na mtoto anajengwa kutoka chini.
mm, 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 mm,
Tumezungumzia mambo ya bondi kutoka kwa wazazi, tumezungumzia ile socialization kwamba mtoto anatakiwa awekewe maarifa na wazazi.
mm, mm, mm.
Huwezi kumwekea mtoto maarifa kama huna muda naye.
Sawa sawa.
Na mara nyingi sana mitandao imewatenganisha kwa sababu kwamba wazoa inawafanya wazazi kutokuwa na muda sasa wa kuzungumza na watoto na kuwa control kwa yale wanayofanya.
Mm, mm.
Lakini tusisahau kwamba swala la ujenzi wa maadili na elimu ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Mwalimu anamtia mtoto Kiingereza, hesabu na vitu vingine, lakini swala la kumuelimisha namna gani anapaswa kuishi kwenye jamii, namna gani ajibehave, namna gani afanye, ni swala ambalo mzazi anatakiwa aplay role yake.
Mm, mm,
Nifanye utafiti mfupi. Je, hata sasa watazamaji wanaotusikiliza, ni wazazi wangapi, tuanzie kwa wiki, wanakaa hata mara moja na watoto wao?
mm. Wewe unakaa mara ngapi?
Au mimi nakaa nao, lakini wakati mwingine unaona kazi zinakuwa na changamoto, ndio tuongelelea.
Aha, kazi changamoto.
Sasa ndio tunaangalia tunapopotea hapo.
Mm, mm.
Umeelewa? Unaweza kukuta kwa wiki hujakaa na mtoto, kwa mwezi hujakaa na mtoto au zaidi.
Mm, mm,
Nature ya kazi zingine ni masaa 24, wapi wapi wapi, na kwa hivyo muda haupo.
mm, mm,
Kwa hiyo obvious tunakuta huyu mtoto, jamii ya wazazi ya watoto wa wazazi wa aina hii wanajiongoza wenyewe. Niliwahi kuzungumza na dada mmoja, alimleta mtoto wake kituoni kwetu.
mm,
Yule mtoto alidevelop tabia ya kuiba nguo za ndani ya za kwake anauza.
mm, mm,
Nikamuuliza maswali, mama unafanya shughuli gani? Akaniambia saluni. Unatoka saa ngapi? Natoka asubuhi narudi saa 4 usiku.
mm.
Huyu mtoto anakaa na nani? Na dada. Dada naye ana umri gani? Kwa hiyo utaona kwamba mtoto anajiongoza mwenyewe.
Mwenyewe.
Sasa hii ni changamoto ambayo ipo. Kwa hiyo ndio maana watoto wakaona wanadai upendo, wanadai wa mazazi kuwa karibu nao.
Mm, mm,
Na wakati mwingine mambo mengine ambayo hatuwafanyii watoto wetu yanakaa wanayakumbuka sana.
mm,
Hebu nikupe kisa kimoja hiki.
mm,
Kuna mambo yale ambayo hatuwafanyii watoto wetu tukiwa wadogo,
mm,
watapenda wafanyiwe na watu wengine.
mm,
Yeye akasema, baba hata anikisi, hata aonyeshi upendo kwangu, anihurumii.
mm, mm,
Akasema mimi ninachokifahamu, wazazi wa kiume wanakuwa marafiki sana na watoto wao wa kike, wanawahurumia na kuwasaidia.
mm, mm,
Lakini mimi baba yangu nimepata shida hata kutaka tu kujua kwamba na tatizo, hata kunihurumia tu. Huyo ni mtoto wa kike akiwa toka mdogo ameshika haya kwamba mzazi wake wa kiume hamuhurumii, hamjali, hamthamini. Ni mambo ambayo yamekuja kumuumiza akiwa mtu mzima. Kwa hiyo yani ninachotaka kuzungumzia ni kwamba umeona wale watoto wanahitaji upendo pia.
Wanahitaji upendo.
Wanamisi vitu kutoka kwa wazazi. Sio sisi kuwa tuna mitandao na masimu masimu na nini, hapana. Kwa hiyo ni lazima kwamba tuangalie namna gani tunaweza kurejea kwenye familia zetu tena. Kama tunataka kuwa na familia bora, tunataka kuwa na watoto wazuri, waadilifu, watoto watakaojenga taifa lao, watoto watakaokuwa wanapenda maendeleo, basi lazima tuwe na vitu hivyo vya msingi. Ni lazima turudi kwenye msingi wa mwanzo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nilikuwa na jaribu kujiuliza, unajua vile vitu ambavyo mtu anajifundisha kutoka chini kabisa. Yuko mzazi mmoja alimfanya mtoto wake afaulu chuo kikuu, alikuwa anaomba kazi somewhere. Mzee alijenga tendency kwamba mtoto akifika anawasha TV, anawasha redio, anawasha kila kitu kinafanya kazi. Lakini no, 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 no. Hatufanyi namna hiyo. Washa, kama unaangalia TV unaangalia TV. Kama unaangalia redio unaangalia redio. Kama unafanya kitu chochote unafanya hiki kwa mara moja. Lakini vinginevyo ukifanya hivi sio. Usiwashe feni zinawaka kila kitu, kila room inafanyika kila kitu. Ni sio. Umeelewa? Kwa hiyo alimjenga kumcontrol mtoto wake namna hiyo. Sasa ikatangazwa nafasi ya kazi. Wale jamaa walifanya kitu kimoja tu, wakawasha kila kitu kwenye holi ya mkutano. Kuingia pale, watu wanaingia tu na masuti yao pale, tuna interview bwana, kuna kazi na nini na nini. Milango imefunguliwa hii, mwingine nini na nini.
Yaani kila kitu kiko shagala baga.
Kile kiko kishagala bagala. Kila watoto wakaingia wakajaa. Akaja mtoto ambaye amelelewa katika maadili sahihi. Kitu cha kwanza alipofika akaona ligeti limefunguka wa kama la kuingilia gari. Akarudisha mlango, akaacha mlango tu wa kupita binadamu. Ameingia kwenye nyumba kuta feni zinazunguka tu ovyo, wala watu hawazihitaji, aka off sehemu za taa, akazima kila kitu, akafanya nini. Huyu ni mtoto aliyolelewa na mzazi ambaye amejitambua na aliyokuwa anamrekebisha kila wakati. Mwisho wa siku interview inaanza, watu wanasubiri, jamaa wanatangaza tu waliopata kazi, kwamba tumempata kijana fulani fulani ndio ameweza kufanya, kwa sababu alikuwa anataka mtu ambaye ni reasonable, mtu anayejua kuwajibika, anayejitambua, anaweza kujua kujisimamia.
Responsible.
Na hao ndio tunataka viongozi wa namna hiyo. Lakini je, wanaandaliwa vipi?
Sawa sawa.
Ndio maana tunarudi kwenye msingi wa malezi sahihi ili kuweza kuandaa watu ambao tunawahitaji.
Sawa sawa. Usisite kusubscribe channel yetu YouTube Meza ya Funzo, lakini tupo Instagram @mezayafunzo, Twitter na Facebook pia like na follow Meza ya Funzo. Issue kama nilivyokuambia ilikuwa ni utandawazi, na kuachia na swali. Je, utandawazi unautumiaje hasa katika malezi ya mwanao? Mimi naitwa Lucy John Bosco. Nategemea kupata maoni yako na ushauri vile vile. Asanteni.